Study. And nashukuru Mungu. First of all, I have to appreciate God for his servant, for giving him that burden to raise up people who can stand and minister. First of all, Mungu anataka sana tukiokoka tusibakie katika wokovu, tusibakie pale chini. He's expecting us to rise up again and also to teach others.
Amen.
So that is the purpose of God.
Amen.
Si tubakie watoto tu. Unajua when you are born again, if you get born again right now, you are a child, and then God expects you to grow.
Amen.
And then as you grow, He expects you now to lead others so that they may also know this Christ that you have accepted.
Amen. Hallelujah. Amen.
So nashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na hii nafasi pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kuwanenea tu jambo kidogo.
Amen. Amen.
Na hili jambo I want to speak about offense. Offense ni kukwazwa.
Yes.
In Kiswahili it means kukwazwa. And I would like just to pose a question. How many have been offended in life?
Inue mikono. Wacha mimi niinue mbili.
So I'm speaking to the right audience.
Right. Amen.
So kila mara kila mtu amekwazwa kwa jambo moja ama lingine, na wakati nilikuwa natayarisha, kuna jambo lilikujia about offense.
Kweli, kweli.
So I began looking at it and I found out in Matthew 24:10 to 13. If somebody can read for me, Matthew 24:10 to 13. Jesus spoke about offense, and he spoke about it that in the last day people shall be offended. So kwa kuleta hii, Jesus already knew that there are so many people who shall be offended in life in these last days.
Yes.
So I will just like somebody to read for me Matthew 24:10 to 13. Let's listen to what Jesus spoke about offense.
Matthew 24:10 to 13.
Yes.
Nasoma kwa Kiswahili, nasema hivi: ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Yes. Amen to that. And so the word offense, it will also come from a Greek word, which means scandalizo. Scandalizo, that is a Greek word of offense. And it means somebody, a stumbling block. Offense is a stumbling block that causes anger. And you know what anger can do. It can lead to sin.
Yes.
So there are so many people who have been offended in life in one way or another. And there are some just sitting in the house, their houses, they are not going to any church because they have been offended in one way. But Jesus wants us to overcome that offense in order to serve God, because even in serving God, people will offend you, and even in ministry, people will offend you.
Yes.
So it depends on how you take that offense. It depends on how you take it. It will either destroy you or build you up. And when you overcome it, it will build you up. And if you get offended to an extent, you cannot do anything. It will destroy you. And I also want to read about, I saw the word offend. Even offense in a kula hata wale ambao wako established in ministry.
Very true.
We saw that in the Bible. John the Baptist, he was in the forest, he ate locust, he ate so many things, but he was offended by one thing. Let's read about John the Baptist. He even doubted Jesus. Wakati Yesu alikuwa anafanya miujiza, anafanya kila miujiza, lakini ilifika mahali John the Baptist was offended. He was offended mpaka anaambia watu waende waulize Yesu kama ni yeye yule ambaye anatarajiwa ama wangojee mwingine, because he was in prison. Na kila ambacho alikuwa anapitia, he was not expecting to pass through all that. The man who came before Jesus, the man who announced that there is somebody coming before him, the man who knew that Jesus is the Savior, is being offended. So Jesus knew offense will come. Even the servants of God get offended.
Yes.
The ministers, kwani watu wacha vyeo kwa nini? They leave ministry, they leave even whatever they have been given to serve. Naona mtu ana serve kama kiongozi, lakini anakuwa offended kidogo tu, angevumilia, ange overcome.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kukwazwa anaamua wacha aache kuhudumu. Lakini God is not expecting us to leave ministry, tuache kuhudumu, because there are so many souls out there who needs us to speak to them about the word of God.
Yes. Hallelujah.
And if we get offended to an extent we cannot even serve, sasa our souls, how will they come to the knowledge of Christ?
Yes.
Jesus expects us to overcome that offense. Let's read about Luke chapter 17 from verse 1.
Luke 17 verse 1. Akamwambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi. Narudia. Akamwambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Yes. Just leave it there. It speaks clearly and it speaks that afadhali yule ambaye ana overcome. So there is this offender and the offended. Kuna kwanga na watu wawili, yule ambaye anakwaza na yule ambaye anakwazika.
Kwaza. Amekwazika.
Yes, in Kiswahili, thank you.
Yeah.
Thank you for that. So hawa watu wawili, they are all doing the same thing. Huyu mwenye anakwaza, lengo lake ni afanye huyu mtu atoke katika neema ambayo Mungu anataka akue.
God.
So the offender always wants that person that is serving or that is in a particular manner to come out of what he's doing. So wote wanakuanga na kitu ambayo inaitwa self. Kila mtu anataka akuwe superior to another. And I can speak about offense. I used to be offended so much.
Okay.
I can speak. You know, you cannot speak about something that you have not overcome.
Very true. Amen.
Yes, you speak about something that you have overcome.
Amen. Amen.
So I used to get offended kwa kitu kidogo sana. Kitu kidogo kilikuwa kinanikwaza to an extent na magnify. So when you magnify that offense, it will automatically draw you out of whatever cause. I used to resign places of work. Wacha niseme hivyo. Nakwazika mpaka naenda na resign. Na resign mahali pa kazi na naacha. Na nikiacha na feel so peaceful. I used to feel so peaceful. I have resigned. Hakuna mshahara inaingia. Lakini sasa I feel so peaceful. So when I realized that is an offense, I had to deal with it.
Amen.
Singekaa mahali 2 years. I used to go to company. Na kazi kupata haikuwa shida. I used to nakuwa offended hapa na resign naacha. Naenda kwingine na nakuwa offended na kitu kidogo na resign na wacha. So I thank God when I overcame offense is when I knew my place of work right now.
Hallelujah. Amen.
This is my seventh year. This is my seventh year now.
Hallelujah. Amen. Amen.
So I had to overcome that so that I may stay.
Amen.
Lakini bila ku overcome ningekuwa already nimeresign natafuta kwingine. So I thank God for that. So an offense, it is as dangerous as it is.
Hallelujah.
Imagine you resign na una kitu ingine ya kutegemea.
You don't have anything other thing to kutegemea.
Zaidi ndoa.
Una resign, alafu unarudi unateseka, alafu unarudi kutafuta tena kazi nyingine. That is how far an offense can lead you to do. So it's always good to overcome that offense so that you may.
Amen.
Let's read about John the Baptist, Luke 7:30. Luke 7:20, I mean. Luke 7:20. If somebody can read for me, Luke 7:20.
Luke 7:20. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazamie mwingine?
You see, John the Baptist, imagine a person who has come after Jesus, he has ate locusts, he has experienced all manner of things. Lakini angalia kile kitu ambacho kinamfanya anaanza kudoubt Jesus. Na Jesus wakati alisema endeni mumwambie zile vitu ambazo mmeona, ndiye akubali. Na that offense, hiyo kama ange overcome that, he could not have died.
True, true.
That offense led him to death.
True.
Wakati kichwa yake iliitishwa, eh? Wakati mtoto aliulizwa ni nini anataka na mfalme, bibi alizungumzia mtoto na akamwambia leta kichwa cha John the Baptist. That is an offense that led to that death. Because if he had overcome that offense, he could not have died. That's how far an offense can lead you. So it's always to deal with that an offense. And I'm glad I'm talking to the right audience who say that they have been offended in one way or another.
Amen. Amen.
So it's just upon you now to work on that offense so that you may overcome it. And after overcoming it is when you will experience. Na ni kitu very simple. You pray about it and ask God, please niondolee hii. I used to talk about it every time. Naambia Mungu, this is the thing that normally leads me to resigning each and every time. I resign work. I resign even in serving. In serving, yes, I used to resign na nasema, hii naacha. I have to leave it. Sasa ukiacha, surely, now where will you go? What will you feed on? Na sijali. Ukisha resign, imagine you don't even, in fact you feel peace. Na hiyo offense inakufanya you feel peaceful. But it's not peace. It is not peace that you will feel.
Very true.
So I'm glad for today. And I won't talk much. That is the part I was given to tell.
Hallelujah.
And I'm glad for the audience that have listened.
Hallelujah. Amen. Pray for us. Just pray. Wacha ombi.
Nakaribisha mtumishi, kama uko na jambo lingine unaongezea.
Can you please pray? Pray, just pray.
Okay.
Just pray. You take over. Just pray. Just Malika paradia masala bada. Alila makupalila masika tela katela de masila.
Just bow down and pray about it. I would like each and every person to look at whichever area that he has felt offended, or whichever thing that has been offending, and pray about it.
Kosika tatika tila katila watila
Before I could even pray, just pray about that thing that has been offending you each and every time, because you have to overcome it.
Give me nipe moyo mpana, nipe moyo mpana Bwana.
You have to overcome that offense. You are the only one who knows whatever has been offending you.
Baba, nipe moyo mpana katika jina la Yesu. Makatila, nipe moyo mpana katila tolia katila mara
Siwezi ingia kwa maisha yenu nijue ni nini, but you are the one who knows whatever has been offending you. So it's you to speak about it.
nipe makupala moyo
Speak about it and tell God, this what has come because I need to get out of this thing that has been disturbing me, this thing that has been denying me from serving you, this thing that has been denying me from experiencing your love, from experiencing your goodness, because it is the love of God that surpasses everything.
ola katila masira makala kotila tosira makatila ola masira I decree and declare that Lord, you are going to give me a bigger heart, a bigger heart, Patila Batia, a bigger heart, my God, a bigger heart, King of glory, a bigger heart, my Jehovah God, a bigger heart, God of the praise.
Because when you have the love of God, you surpass it. So just pray for the love of God.
Nipe moyo mpana kwa sababu ya ukuu wako Lord, Bwana
Pray that God may give you Endurance. God may give you that peace, because the peace of God, the forgiveness.
uliwafungulia amani ndani. Give me peace even in the time being offended.
Ask for forgiveness in areas that you have felt offended.
Alida palida bakila bataka lida bakopa.
Just ask for the forgiveness of God and pray that you may overcome it in the mighty name of Lord Jesus Christ.
Alila kusila bakata. Makatila bakalila.
I thank you, Abba Father.
Lobakatila katea.
I thank you for bringing this word, Lord.
Lakutila palia nama.
I thank you for those who have received it, Lord. Father, let it make an impact in their life in the name of Jesus Christ. Let it, God, let the love that God you have given us, your love, let it surpass each and every offense in our lives in the name of Jesus Christ. And let the peace of God dwell among us in the name of Jesus Christ. I honor you and I praise you. In the name of Jesus Christ, I pray, believing and trust you. Amen.
Let us appreciate God because of his word. It is good to know when God speaks. God has spoken to us. God has spoken to me. God has spoken to this church. You know, sometimes we may not understand when God is speaking. We think that this is just a subject that somebody planned. But that's very... Soma hiyo kitabu cha Luka na sehemu ya pili ambayo wewe ambayo unakwaza watu ali nataka kukurudisha nikwambie vile wanakufanyanga. Mungu hakuachangi namna hiyo. Soma. Was it 24 or was? That was the book of
17 verse.
War 17 verse 2. Soma.
It were better for him that a millstone were hanged about his neck and he cast into the sea than he should offend one of these little ones.
Soma Kiswahili.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia.
Rudia.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Thank you. I want to thank God for Mama Teresa. Mama Teresa joined this ministry. Nilikuwa naambia Wasitala jana, ama nilikuwa naambia somebody, hawa watu ambao wanakuja church kutafuta huyu Mungu, they remain. She joined us during the 99 days of grace. And I think she came tukiwa katika either siku ya 50 ama whatever. And nilikuwa na zungumza na somebody yesterday ya kwamba when the church is passing here and there, unajua kuna watu ambao wanakujanga church hawasikii, hawabadi, they don't change. Hata ukihubiri neno, they don't change. Wanaona tu ni kama stories ziko mahali. But this has touched me so much. I remember yesterday, but one Gloria was on my neck. She really wanted to know what was going on because I was so much offended. Lakini sikia hii, kila mtu wetu, Kiswahili kinasema kukwazwa. 17 tu inasema heri wafunge jiwe na wasikutupe nje. Wakutupa wapi? Wewe ambao umekwaza bwana yako unafaa kufungwa jiwe wapi? Wewe ambao umekwaza boyfriend, wafunge shingo wapi? Si kwa mkono, kwa shingo. Na huyo si mimi.
Sema woe unto you. Do you have the word woe? Woe. Ui. Yaani tunaanza kupiga nduru kabla ukufe. That's how serious offenders can be punished. Kukwaza, unaweza furahia ukikwaza mtu. Unaweza furahia ukikwaza bibi, ukikwaza bwana, ukikwaza mshirika. Tumejifunza ya kwamba unakwazanga ili arudi ashindwe. And let me tell you, one of the weapon of the devil that pulls people down is when you lack peace. Akikunyang'anya tu amani tap anaingia. God has spoken to us. I say God has spoken to this church. Jina la Bwana libarikiwe. Alisema akitoa ushuhuda wake ya kwamba she was offended to a point whereby she could resign, na si kwamba na kazi ingine. Sasa imagine wewe nao resign relationships ngapi? Wanaume wangapi uliacha kwa kukwazwa au kutumia good night? Na huyo ndugu mwenye alikukwaza hako, mwambie anafaa kufungwa shingoni chini kwamba na tumbukizwa, sio River Nairobi, baharini. Kama uliwahi kwaza mtu na hako hapa, amuka tuende kwako, mwambie nimekuja kukukwasua. I have just come to kwasua you. Imenikumbusha mbali sana. Imenikumbusha vitu vingi sana ambavyo I don't know what God, but I thank God because the Lord is speaking. Let me tell you, one of the desire of my heart, mimi Lewis, is just to sit there na nione watoto ambao wamekaa chini yangu wakiinuka na kuteach. Hilo neno naweza liona akisema hiyo uone limekuwa fupi, but the message from the throne of grace has been delivered to us. And that's the truth. Sitaki kuwaamsha. Kuna wale mmekwazwa hapa, hata hapa mko tu mwili. Ni roho zimebaki kwa kitanda yako, na kumbuka vile usiku hakukuwa kuzuri. God has spoken to us. I just wanted to bow your head down. Veronica, unaweza niimbia wimbo ambao unasema Baba naomba. Huyu ni mtumishi mmoja, jamaa mmoja akasema sitoki hapa. Mimi hata kama watu watatoka GRM nitabaki hapa, maana hapa Mungu anaongea.
Nibariki Baba, naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Yes, bow your head down.
Baba naomba
Baba naomba ubarikiwa,
sitoki hapa
sitoki hapa.
usiponibariki.
Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki
Barikiwa nawe hapa usiponibariki. Sema Baba naomba,
Baba naomba ubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwe. Just bow your head down. I feel that each one of us should confess and repent. Ulijikwaza siku moja ukaamua kufanya vitu visivyofaa.
And those of you that are watching us on Facebook Live, you are in your comfort zone. You are watching us on Facebook Live and you have been offended. The Lord is speaking to you. And you have offended somebody. Mwambie Bwana, just forgive me Lord. Moyo wa kujikwasa kila mara, mwambie Bwana nisamee moyo wa kujikwasa kila mara. Mwambie Bwana ya kwamba nisamee roho ya kujikwasa kila mara kwa jambo dogo. Mwambie Bwana, just confess, inua hiyo volume ya keyboard. Mwambie Bwana tu nisamee kwa moyo wa kujikwasa kila mara. Just abada. Mwambie tu Bwana nisamee moyo tu wa kujikwasa kila mara. Kwa jambo dogo tu umejikwasa, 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 kwa kitu kidogo tu. Hiyo ni roho ambayo inakuandama kukumaliza. Mwezi wa 4 tarehe ya leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana kusaidie. Hapa ni akusamehe, na umwambie Bwana nisaidie. I don't know if the Lord Asigidigi. Usiki amana. Bwana nisaidie na unipatie moyo mpana. Akupe moyo mpana. Kasahau. Omba, omba ndani ya, omba tu kutoka ndani, omba tu kutoka ndani. Just pray from within you. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Jambo dogo tu unajikwasa, kitu kidogo ambacho unaona to give up. The Lord has spoken to us.
Sent a daughter in this ministry, a daughter for the very first time in this ministry to rise up. And when the Lord gave her the message, the Lord gave her the message to the right people. And we are the right people. And the Lord is speaking to us. The Lord is speaking to us. The Lord is opening up our eyes to understand offense is a tool to pull us down. Offense is a tool to break your relationship, your marriage, to break you from what you are doing, to pull you from your focus. Kuna watu wamejikwasa wengi kwa kitu kidogo ambacho angeshinda, kitu ambacho angeshinda, kitu ambacho tu angeshinda tu, lakini kwa sababu hakukishinda, kwa sababu hakukishinda, kimemweka chini. Sema, Bwana nipe moyo mpana kusamehe.